إن الحمد لله نحمده يا رب ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia mwenyewe katika swala zima la kumcha Allah subhanahu subhanahu subhana, kama qala Allah ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu na wala sikuwaumba majini isipokuwa nimewaumba kwa lengo la kuja kuniabudu. Idhan, tambua ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqaka liibadatihi, amekuumba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuja kumwabudu yeye. Wa biauni llahi subhanahu wa ta'ala wa quwwatihi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu zake, leo tutaishi na hutuba yenye anwani ahwalu ahlul qubur, hali zitakazowapata watu wa makaburini. Na vile vile unatakiwa ujue ewe Muislamu, kwa muda huu wewe haupo kaburini, bimaana hizi hali tutakazozieleza biaunihi subhana, we hauna kwa sasa, lakini tambua ya kwamba wewe ni mtu wa kaburini mtarajiwa. Yauman min al-ayami, siku miongoni mwa masiku utakuwa katika hali ambazo tutazielezea leo hapo kwa uwezo wake Allah subhanahu subhanahu subhana. Idhan, ni wajibu kwako wewe Muislamu ambaye unasikiliza hutuba kwa sasa, usikilize kwa umakini wa hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtarajiwa wa hali za watu wa makaburini. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume wa Allah rehma na amani za Allah zimfikie amesema, innal mayyita, hakika ya maiti, Idha wudhi'a fi qabrihi, pindi atakapowekwa katika kaburi lake. Watu wote twajua mtu akitokwa na roho anaitwa maiti, na wengi katika sisi tumeshahudhuria makaburini, tunajua jinsi gani anawekwa maiti katika kaburi. Kwa hiyo Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal mayyita, hakika ya maiti, idha wudhi'a fi qabrihi, atakapowekwa katika kaburi lake, innahu yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna mudbirin, hakika huyu maiti huyu husikia michakato ya viatu vya ndugu zake pindi wanapoondoka wanampa mgongo, husikia michakato. Kumbe tukimuweka maiti kaburini kisha tukafanya tunayoyafanya, tukamfukia, wakati huo sisi tunarudi katika majumba yetu, maiti anasikia kwamba sasa kwa hali hii ndugu zangu wanarudi katika majumba yao. Nani aliyosema haya? Aliyesema haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hatamki kwa matashi yake, bali anatamka kwa wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha aliyemfundisha huo wahai ni mwenye nguvu Jibrilu alayhi salam. Kwa hiyo ukisikia mtume amesema, sio uone kwamba ndoto za alinacha huenda itatokea au la, la, hiyo ipo. Maiti akiwekwa katika kaburi lake, ndugu zake wanaondoka, maiti anasikia michakato ya viatu vya ndugu zake, mikito, sauti, kule kuondoka kwa ndugu zake, yeye anasikia kaburini. Baba yako uliomzika, mama yako uliomzika, mjomba yako uliomzika, mumeo aliozikwa, elewa ya kwamba hii hali ilimkuta. Anaendelea Mtume kusema fa in kana mu'minan, sikiza vizuri, fa in kana mu'minan, iwapo akiwa mu'min huyu maiti, kanat salatu inda ra'sihi, swala inakaa kichwani kwake, yani ule upande wa kichwani inakuja swala inakaa. Wa kana siyamu an yaminihi, na saumu inakaa upande wake wa kulia. Maiti huyo tumeshamuweka katika kaburi, ameshayaona yale ambayo ameyatenda katika hii dunia. Swala hukaa kichwani kwake, ndio sehemu ya swala. Saumu hukaa kuliani kwake, ndio sehemu ya saumu hiyo. Wakanat zakatu inda shimalihi, zaka inakaa kushoto kwake. Wakana fi'lu alkhairat min as-sadaqati was-salati wal-ma'ruf wal-ihsan ila an-nas inda rijlaihi, na matendo yote mazuri ikiwemo sala, sadaka, mema aliyoyafanya, wema aliyofanya kwa watu, unakaa miguuni kwake. Maiti pembe zote nne Zimekaa amali nzuri ambazo ulizokuwa unafanya katika hii dunia. Kichwani kuna swala, kuliani kuna saumu, kushoto kuna zaka, miguuni kuna mambo ya kheri yote uliyoyafanya. Baada ya hapo, fayu'ta min qibali ra'sihi, kuna malaika katika kaburi wanakuja sasa kupitia upande wa kichwani. Hawa malaika wanakuwa na adhabu, watakuadhibu, ama ukiwa mtenda mema kuna bishara nzuri wanakuonyesha. Sasa yule malaika wa kaburini anakuja kupitia kichwani kwa maiti, fataqulu salah, swala inasema ma qibali madkhal, kwa upande wangu hakuna sehemu ya kuingilia, sihitaji chochote, msiingie, kwa upande wangu hamna sehemu ya kuingia. Swala inawaziwia wale malaika wasiingie kuja kukuadhibu, usiingie. Sasa hapa yatakiwa ujichunguze kwa umakini. Je, hiyo swala yako unayoiswali hiyo hiyo itaweza kuwaziwia hawa wasije? Umeamrishwa kuswali swala tano, lakini wewe kwa siku huenda usiswali kabisa, au utapata moja au Ijumaa mpaka Ijumaa. Siku, tengeneza picha, siku ambayo umewekwa katika kaburi lako, umevishwa sanda barabara. Je, swala itakaa kichwani kwako? Hiyo swala yako hiyo unayoswali, baada ya kuziwiliwa hawa malaika kwa upande wa kichwani, watakuja upande wa kulia. Fayaqulu siyam, funga itasema ma qabli madkhali, sehemu yangu hakuna sehemu ya kupita. Bado upo katika kaburi lako. Wanatoka kuliani malaika, wanatafuta sehemu ya kupita kushoto, watakutana na zaka. Zaka itasema yale yale, sehemu yangu hii hakuna mapito. Kisha wale malaika watakuja upande wa miguuni, kwa kuona labda wanaweza wakapata njia ya kuja kukuhoji. Miguu itasema, upande wa miguu kuna fi'lul khairat, vitendo vya kheri kama swala, sadaka na mambo yaliyokuwa mema umefanywa kwa watu. Naye sehemu hiyo itasema hakuna sehemu ya kuingilia. Hiyo ndio hali itayomkuta mu'min. Kama ni wewe, fabiha wa neema. Kama wajiona haya yote hujayafanya, bado fursa unayo, maadamu upo hai, maadamu upo katika mgongo wa dunia, una fursa kubwa ya kurekebisha maisha yako. Swala yako kama ya wasiwasi, rekebisha iwe imara.
Funga yako kama ya mashaka, rekebisha iwe imara. Zaka yako kama hujatoa zaka na uwezo unao, rekebisha hiyo tabia. Lakini kama vitendo vyako hivi sio vizuri vizuri, kama kuswali, utoaji wa sadaka, we kwako mambo hayo ni magumu sana, rekebisha hiyo tabia. Pendelea kufanya mambo ya kheri, ili sehemu zako nne wakati huo umeshazikwa katika kaburi lako, hivi vitu ulivyovifanya viwe vinakuja kukuombea na kukusaidia katika siku ya majanga kama hiyo. Baada ya hapo, malaika wale kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala watamwambia maiti, ijlis, kaa, amka sasa hapo ukae, tuanze mahojiano. Kwa uwezo wake Allah utanyanyuka katika kaburi. Wengi tunalifahamu, wengi tunalifahamu, na wengi tumeshashuhudia ndugu zetu tunawaweka pale, kila mtu anajua. Kwa uwezo wa Allah utakaa, utaketi vizuri, kisha litaletwa kitu mfano wa jua, lakini lile jua linaenda kuzama mfano wa magharibi. Mu'min atakachokisema, dauni hatta usalli, hebu niacheni mpaka niswali kwanza, maana yake muda umeshafika. Kwa nini? Kwa sababu huu ndio mwenendo wake mu'min. Jua likiwa linazama, anajua sasa kipindi cha swala kinakuja. Kwa hiyo akionyesha ule mfano wa jua, lakini jua linazama, laonyesha mawingu mekundu, atawaomba msamaha wale malaika, niacheni ni swali kwanza, muda umefika. Amezinduka, ahisi kwamba ametoka katika kitanda tu amekuja, niacheni ni swali. Watamwambia hapana, utaswali, lakini akhbarna amma nasalu anhu, tupe habari kile tunachokuuliza. Utaswali, hamna tatizo, lakini tupe habari kile tunachokuuliza. Upo ndani ya kaburi, wakati unasikiliza maneno haya, usitengeneze picha kwa yule uliomzika, utapoteza. Utajiona wewe bado upo ngangari, upo vizuri, lakini tengeza picha wewe ndiyo wewe sasa upo katika kaburi. Wameshakwambia tujibu tunachokuuliza, utaswali baadaye. Akhbarna amma nasalu anhu, araaita hadha arrajulu alladhi kana qablakum madha taqulu fihi wa madha tashhadu alayhi. Swali hilo atamuuliza, tupe habari huyu mtu ambaye aliyokuwa kabla yenu, unasema nini kuhusu huyu mtu na nini unashuhudia kwake? Qala fayaqul, Mtume anasema yule maiti atasema Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ashhadu, ninashuhudia annahu rasulullah, kwamba huyo ni mjumbe wa Allah, wa annahu jaa bilhaqi min indillah, na kwamba huyu alikuja kwa haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana mu'minan, lakini kwa sharti akiwa muumini. Ukiwa muumini unafanya mambo ya imani, ndiyo utawajibu hawa malaika haya majibu, wa ila hautaweza kuwajibu hawa malaika.
Kwako swala wewe ni mtihani, unaswali unavyotaka wewe mwenyewe. Kufunga kwako wewe unafunga utakavyotaka wewe mwenyewe. Zaka kwako wewe una uwezo, hutaki kutoa zaka, wajiona huna uwezo. Wengine usingizia kabisa, hatujui. Ulikwenda kuuliza wataalamu? Hujaenda, hujafanya juhudi. Mambo ya kheri kama sadaka kama nini, wewe upo mbali kabisa. Lakini muumini baada ya kuulizwa, huyu mtu ambaye aliyekuwa kabla yenu, hebu tueleze ilikuwaje kwako wewe, unamjua vipi? Atasema Muhammadun, huyu ni Muhammadi, amekuja kutoka kwa Allah na amekuja kwa dini ya haki. Fayaqulu lahu, watasema wale malaika kumwambia maiti, usijenge picha yule uliyomzika baba yako, mama yako, shangazi yako. Jenga picha wewe sasa ndio upo katika hicho kikwazo, unaulizwa na malaika. Jenga picha wewe, usitengeneze mazingira kwamba yule niliyomzika saa hizi ndio anafanywa hivyo. La, kesho kesho kutwa wewe ndio umewekwa na malaika, unaulizwa hapo, utajibu nini kuhusiana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Watasema wale malaika kumwambia maiti, ala dhalika huyit, kwa hayo sasa ya kuletwa Muhammad na kuja katika dini ya haki, huyit, ndio ulikuwa hai wewe, uliyafanya hayo mambo. Wa ala dhalika mut, na kwa hayo vile vile ndio umekufa wewe. Bimaana wewe kwa hayo aliyokuja nayo Muhammad ndio ulikuwa unaishi nayo, na kwa hayo hayo aliyokuja nayo Muhammad ndio umekufa nayo. Wa ala dhalika, na kwa hayo hayo tubath insha Allahu taala, utafufuliwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Haya maneno utaambiwa wakati upo kaburini, wewe au mimi. Bimaana wewe unayosikiliza hutuba hii utaambiwa, wewe unayeniangalia utaambiwa, na wewe usioniangalia vile vile utaambiwa haya maneno. Na kama muumini ndiyo utajibu haya, wa ila pengine saizi mama yako, baba yako, mjomba wako hajajibu. Na wewe jiandae, na mimi nijiandae kwenda kukabiliana na haya maswali ya malaika wa kaburini. Thumma yuftahu lahu baba min abwabi aljanna, hapo hapo kwa uwezo wa Allah atafunguliwa mlango miongoni mwa milango ya peponi, utafunguliwa hapo hapo. Maneno haya ameyatamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatamki kwa matashi yake, kwa mapenzi yake kama wewe, anatamkwa kwa kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kufundishwa na Jibril alayhi salam. Ndiyo anasema haya. Ghafla pale pale kaburini mlango unafunguliwa. Fayuqalu lahu hadha maq'aduka, ataambiwa haya ni makazi yako. Wama aada Allahu laka fiha, na vile alivyokuandalia Allah ndani yake humo. Atakuwa anafurahi maiti yupo kaburini kwake. Bimaana ukiwa ndio wewe utakuwa unafurahi kaburini kwako, ndugu zako wameshaondoka, wewe unachekacheka na kufurahi kaburini kwako kwa yale uliyobashiriwa. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi nnar, Allah tulinde. Kisha Atafunguliwa mlango miongoni mwa mlango wa moto. Fayuqalu lahu, ataambiwa hadha maq'aduka, haya ni makazi yako. Wama aadda Allahu laka fiha lau asaitahu, haya ni makazi yako aliyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama ungemuasi. La ilaha illallah. Umetafakari hilo au bado wazurula zurula tu? Wenzio wanafanya kheri, wewe waona wale wanaofanya kheri ndio watu wa motoni. Wajiaminisha wewe unaofanya maasia ndio mtu wa peponi. Maana itawezekana vipi Allah amekuumba kisha kuadhibu? Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusia kwa mara ya pili pamoja na kujihusia mwenyewe katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huko kumcha Allah ndiyo hikima ya kuumbwa mwanadamu na majini. Lengo la kuumbwa waje kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona katika hutuba iliyopita hali za watu wa makaburini, hasa wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na tumeviona vitendo ambavyo vitasimama kumtetea maiti yupo ndani ya kaburi, vitakaa kila sehemu kukinga wale malaika wasije kumghasi maiti. Allah subhanahu wa ta'ala aweza yote hayo, wala usione ajabu maadamu amemfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleze sisi hali ya watu wa makaburini. Na hapa ukiangalia utaona kumbe kila mtu ina wajibu kwake yeye kujitafutia mwenyewe kitakachomsaidia siku ya mwisho. Kaburini wanakuacha ndugu zako na wanaondoka, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna mtoto, hakuna yoyote ambaye unaweza ukamtegemea, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha amali zako ulizozifanya hapa duniani, umeswali kwa utaratibu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetoa zaka kwa utaratibu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefunga kwa utaratibu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetoa sadaka kwa utaratibu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi vitu ukiona unavifanya katika maisha yako haya, basi jitambue wewe ni muumini, na utakwenda siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wewe upo salama. Tumemaliza hali ya muumini, lakini kwa bahati mbaya wakati umeshatuacha, hatutakuja katika hali ya kafiri.
Bali tutaishia katika hali ya mu'min insha Allah. Siku ambayo tukikutana tena tutakuja kuzungumzia hali ya asiyekuwa mu'min. Wewe ambaye huswali au unaswali kwa wasiwasi, wewe ambaye hutoi zaka, wewe ambaye hutoi sadaka, wewe vitendo vya kheri kwako ni vigumu, shari ndiyo hasa. Tutakuja kukueleza au tutakuja kuyaeleza, utakuja kuyafahamu Allah akituwezesha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an arba'ati kiram Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.